Mimi naweza nikasema kwamba moja kati ya watu ambao hapa Tanzania wanaongoza kwa kupingwa sana ni Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya wasanii ambao wanapata changamoto sana kwenye kazi yake, na ana grupu kubwa sana la watu nyuma yake ambao wanapinga maendeleo yake kwenye mziki. Sasa kila siku Diamond Platnumz waga anajitahidi angalau kuwaaminisha kwamba kila kitu ambacho anakifanya kiko real, lakini watu wengi wanadai kwamba ana fake maisha. Unaona kwamba design yeye bila kiki hawezi kutembea. Unajua Alikiba ni moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Tanzania, lakini ni moja kati ya watu ambao hawaongelewi sana midomoni mwa watu. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu ambao kila siku lazima waongelewe kwenye vyombo vya habari ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Na Harmonize mara kadhaa wanakuwa wakimwongelea kwa sababu ya yeye kuweza kujitenga na Diamond Platnumz. Kwa sasa hivi kunaonekana kama kuna ushindani fulani hivi kati ya Diamond pamoja na Harmonize, au sio? Kwa hiyo unakuta watu wengi sana waliowalinganisha hawa watu wawili na kuona kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye ni mkosefu kila kukicha. Yaani hawezi akafanya kitu watu wakasema yes. Unaona eh? Nikurudisha nyuma kidogo kwamba hivi karibuni aliweza kupiga show kule Sierra Leone ambako watu wengi sana hapa Tanzania waliweza kusema kwamba ile show asingejaza uwanja kama angekuwa peke yake, kwa sababu kuna maneno ambayo Diamond Platnumz alionekana kujigamba kwamba yeye bwana ameweza kujaza uwanja wa Sierra Leone, watu ambao hawajui Kiswahili, lakini watu wengi wanaonekana kumkubali. Watu wakasema wewe, hebu acha mambo yako bwana, umeujaza uwanja wapi wakati ulikuwa na wasanii pale wengi tu, wakina Wizkid umewapeleka wapi, wakina Davido umewapeleka wapi? Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao ule msemo wa kwamba nabii hakubaliki kwao basi unamfaa kabisa Diamond, au sio? Sasa hivi kaenda bwana kule Misri au Egypt kwenye lile tamasha ambalo design kama lilikuwa ni utoaji wa tuzo kwa watu ambao wanajishirikisha na uchezaji wa mpira wa miguu, au sio? Na Diamond Platnumz alikuwa ni msanii peke yake Afrika, yaani msanii peke yake Afrika ambaye aliitwa kwenda kutumbuiza pale, lakini bado mwisho wa siku Watanzania hawataki kuamini hicho kitu. Diamond Platnumz akaweza kuweka wazi kwamba yeye nje ya nchi waga analipo kwenye show moja zaidi ya milioni 168. Watu wakaja juu akasema, hebu bwana, hebu acha Diamond kutufanya sisi watu ni wajinga bwana. Milioni 168 unaijua wewe? Unaona eh? Kwa hiyo watu mara kadhaa wanakuwa wakimpinga sana Diamond kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Mmoja kati ya watu ambao mimi nataka niwazungumzie hapa leo si mwingine bali ni Mwijaku. Mwijaku ni mmoja kati ya watu ambao walionekana kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii toka pale ambapo alihusishwa na uvujishaji wa video za ngono ambazo zilikuwa ni za mwanadada Menina, au sio? Watu wengi sana tulitokea kumjua Mwijaku kuanzia pale. Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wanampinga sana Diamond, umenipata eh? Sasa mara kadhaa anakuwa akitumia ukurasa wake wa Instagram at the same time kwenye interview mbalimbali. Mwijaku alikuwa akionekana au waga anaonekana design kama anatumia nguvu sana kumpinga Diamond na kusema kwamba kila kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz design kama anakuwa na fake. Unaona? Yaani kwa nini asiwe lili? Unaona? Kitu ambacho ameweza kusema Mwijaku kwamba kwa nini asiwe lili? Akaweza kusema kwamba moja kati ya watu ambao hapa Afrika ni wako lili sana ni Wizkid. Unajua akasema kwamba Wizkid hata kipindi amekuja katika show ya Wasafi Festival design kama hakuhitaji yale makikikiki, hakuhitaji nini, unaona eh? Lakini Diamond Platnumz kwa kila kitu ambacho anakifanya lazima afanye kwanza kitu kinaitwa kiki. Unaona? Sasa akifanya kiki basi ndo nakuta inampush kutoka sehemu moja hadi nyingine. Lakini mwisho wa siku mimi naweza nikasema kwamba kwenye mziki kila mmoja anapita katika staili yake ambayo yeye anaiona kwamba hii inanifanikisha, au sio? Yaani hamna mtu ambaye anampangia mwenzake maisha. Kuna mwingine ambaye anaweza kufanya kiki na ikamfikisha mbali, lakini kuna mwingine ambaye anaweza kufanya kiki isimfikisha popote. Kwa hiyo we kama maybe umeona kwamba kiki ndo kitu cha msingi sana, bila kiki mimi siwezi kuondoka kwenda sehemu nyingine, unabidi tu ufanye kiki. Sasa unafanyaje, au sio? Lakini Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao kila siku kila mara watu wanasema kwamba Diamond Platnumz ana fake maisha, lakini ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa Afrika, wakubwa hapa Tanzania, ambaye anawakilisha vyema bendera ya Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania, na ni moja kati ya wasanii ambao mara kadhaa wamekuwa wakipata show za nje, show za kwenye matamasha makubwa duniani. Unaona, Diamond Platnumz alikuwa akituwakilisha au waga anatuwakilisha sana huko nje ya nchi, lakini bado watu wanasema kwamba Diamond Platnumz hawakilishi nchi ya Tanzania, bali anajiwakilisha yeye mwenyewe.
Unaona, na wanadai kwamba design kama anakosea sana kusema kwamba aniwakilisha bendera ya Tanzania wakati akifika kula anajigamba na kujidai yeye peke yake pasipo kuitaja Tanzania, kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukanusha na kusema kwamba hizo ni fikra tu za watu. Yaani kama mind ya mtu imekaa katika negative way, basi huwezi ukaichange, lakini kama mind ya mtu imekaa katika positive way huwezi kuichange vile vile, au sio? Kwa hiyo wapo wanaoamini kwamba Diamond Platnumz akitoka nje ya nchi waga aniwakilisha Tanzania, lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba Diamond Platnumz akitoka nje ya nchi anajiwakilisha peke yake. Kwao ni migogoro, ni migongano, unaona, ni migongano ya hoja ambayo ipo baina ya mashabiki. Lakini nikukumbushe kwamba moja pia kati ya watu ambao wanaonekana kumdisi sana Diamond Platnumz si mwingine bali ni Diva, au sio? Na Mwijaku kwenye interview moja ambayo amefanyiwa ameweza kusema kwamba Diva na Diamond Platnumz design kama wanapatana, yani wasitake kabisa kutuletea drama kwamba wenyewe hawapatani hivi na vitu kama vile. Wakadai kwamba Mwijaku akadai kwamba Diva ni mtu ambaye kitambo sana amejuana na Diamond. Lakini pia nikusanue kwamba kama ulikuwa haujui kwamba Diva na Diamond Platnumz unajua wana wimbo kabisa, eh? Yaani wameshafanya mpaka collab akatoa wimbo. Huyu huyu Diva the Boss ambaye unamjua ameshatoa wimbo na Diamond. Na huo wimbo bwana, design kama inavyosemekana kwamba Diva alikuwa anahitaji sana kujifunza kuimba na Diamond Platnumz akamwambia kwamba mimi nitakufundisha kuimba. Unaona eh? Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao wapo very close. Wakasema kwamba kipindi Diva anaonekana yupo sana close na Diamond Platnumz, kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa katika mahusiano na Jokate. Kwa hiyo Jokate mpaka walikuwa wanakorofishana na Diamond kisa Diva. Unaona eh? Kwamba Diamond Platnumz anachukua sana muda wake mwingi kwa Diva kuliko kwa Jokate mpenzi wake. Kwa hiyo design kama Jokate akaona kwamba mbona kama hawa watu wawili siwaelewi hivi. Unajua tena wanawake wana wivu. Mwanamke anahitaji kuna fikra tu ambazo akikuona uko close sana na mwanamke mwingine lazima zinamwingia, au sio? Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo ilivyokuwa hata kwa Jokate. Kwa hiyo design kama inavyosemekana kwamba Diva pamoja na Diamond Platnumz hapo nyuma walikuwa ni watu ambao wapo very close, lakini kwa sasa hivi design kama inaonekana kwamba wameshanuniana, lakini maisha yana change. Kuna vitu maybe ambavyo walikorofishana ambavyo sisi hatuvijui nyuma pazia, lakini Diamond Platnumz kitu ambacho anakisema ni kwamba Diva alihitaji kazi Wasafi, Diamond Platnumz akakataa kwamba mimi siwezi kufanya kazi na Diva. Sasa maybe ukaribu wao hapo awali, manake maybe Diamond Platnumz alimuona Diva kwamba ana mapungufu fulani ambayo Diamond hawezi kuyavumilia. Kwa hiyo that's why wakaingia katika bifu baada tu ya Diamond Platnumz kumjibu kwamba yeye hawezi kufanya kazi na Diva pale Wasafi. Sasa Mwijaku bwana ni moja kati ya watu ambao wanampinga sana Diamond kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Hata ile bifu la Diamond na Diva, Mwijaku yeye anasema kwamba hilo bifu alipo ni watu ambao wanajuana, au sio? Hebu shusha comment yako hapo chini kuhusiana na historia ambayo nimekuletea, lakini ukisubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Bwana, niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.
Healing in his wings. Mild he lays his glory by, born that man no more may die, born to raise the sons of earth, born to give them second birth. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Hark the herald angels sing, glory to the newborn King. Peace on earth and mercy mild, God and sinners reconciled. Joyful all ye nations rise, join